Sasa nipigie kijana yangu Kipkurui. Chamge. Kabisa salama kabisa, nyumbani yuko salama. Habari ya Nairobi? Hi? Chepkurui ako salama kabisa, alipata degree yake. Hakugraduate, unajua alienda university akapata mimba, so huyo mtoto alileta ndio degree, hakumaliza. So alipata mtoto msichana anaitwa degree Chepkurui. Tuko salama kabisa. Sasa tumepanda mahindi, tunapanda na nini? Bei ya fertilizer iko juu. Hata nilikuwa naambia baba yako juu nimenona tutumie hii fertilizer yangu umepata fat juu nimenona fertilizer. Tupande nayo sukuma juu bei imepanda kabisa ya kila kitu. Sasa kitu nilikuwa nakupigia ni juu nilienda Eldoret sisipo. Nikafungulu nikaingia hapo nikapatana na unajua Magdalene ule alienda akafungua cyber Eldoret. Akanionyesha, nikaingia pale nikamwambia nataka kuona kitu nani anafanyanga Facebook. Na nikaona umepost picha yenye nilikupiga 1994 on Tuesday. Nilikuwa nimekuvalisha nguo yenye nilinunua Rabin. Na ukapost ati TBT na vitu ambayo Kipkurui uliandika hapo haiko nifurahisha. Ati wacha hata nimeandika hapo, acha nikusomee ati #povertyisadisease. Wewe unajua nilifanya nini ndio nikununulie hiyo nguo? Eh? Kitu kingine tena ukaandika no one is ugly, ni pesa hauna. Mimi Kipkurui nimekuosha vizuri, nikakupaka mafuta mzuri, unaandika hivyo surely? Eh? Ukaandika ingine ya pesa ni sabuni ya ngozi Kipkurui. Sasa kwa nini ning'ang'ane na wewe nikulee, nikusomeshe, upate kazi, ununue simu, unitokane kwa Facebook? Umenitukana kabisa, what is poor? Mimi am I poor? Sasa uko Nairobi kwa sababu nimeng'ang'ana, niliuza viazi nikauza kuku ukaenda Nairobi. Unaenda unanunua Facebook unanitukana. Ati ni saa likes. Ati unapost hivyo ndio upate likes. Kwa hivyo ile kila kitu mimi nimekufanyia kwa hii maisha hujai like, unaenda kutafuta likes huko nje. Sijafurahi, hebu hata nitumie 5,000 kwa sababu nilipitia Facebook yako nasikia kifua yangu inauma. Kifua yangu imejaa vitu niliona hapo. Hata nasikia heartburn ni kama baba yako anachekesha mtu kwa barabara. Hebu niende. Asante.